Kutoka sura ya 4. Ishara kwa Musa. Musa akajibu, vipi kama hawataniamini wala watasikiliza sauti yangu, wakisema Bwana hakukutokea? Ndipo Bwana akamuuliza, umeshika nini mkononi mwako? Musa akasema, fimbo. Mungu akasema, itupe chini. Akaiona imegeuka kuwa nyoka. Musa akakimbia. Bwana akasema, nyosha mkono wako, mshike kwa mkia. Akaonyosha mkono wake, akaushika, ukarudi kuwa fimbo mkononi mwake. Ndipo Mungu akasema, hii ni ili waamini kuwa Bwana Mungu, Mungu wa baba zao, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, amekutokea kwako. Kisha Bwana akamwambia, weka mkono wako kifuani mwako. Akaweka. Alipotoa, umekuwa na ukoma mweupe kama theluji. Mungu akasema, urudishe tena. Akaurudisha, na alipotoa umekuwa sawa tena kama ulivyokuwa mwanzo. Wakikataa ishara ya kwanza, wataiamini ishara ya pili. Wakikataa zote, chota maji ya mto Naili yamwage chini, yatageuka kuwa damu. Ndipo Musa akasema, E Bwana, mimi si msemaji mzuri, wala sikuwa tangu awali. Kinywa changu ni kizuizui. Ndipo Bwana akasema, ni nani aliyefanya kinywa cha mwanadamu? Ni mimi Bwana. Nenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako, nitakufundisha la kusema. Lakini Musa akasema, E Bwana, tafadhali tuma mtu mwingine. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka dhidi ya Musa, akamwambia, Je, Haruni kaka yako Mlawi si mnenaji? Nitamwambia yeye aseme, na nitakuwa na vinywa vyenu vyote. Chukua fimbo hii, kwa hiyo utafanya ishara. Musa akarudi kwa Yethro mkwewe akasema, niruhusu nirudi Misri niwaone ndugu zangu kama wangali hai. Yethro akamjibu, nenda kwa amani. Bwana akamwambia Musa, rudi Misri, maana wale waliotaka kukuua tayari wamekufa. Musa akachukua mke wake na watoto wake, akawaweka juu ya punda, akarudi Misri. Alichukua fimbo ya Mungu mkononi mwake. Bwana akamwambia Musa, rudi Misri, fanya miujiza yote mbele ya Farao, lakini nitafanya moyo wake kuwa mgumu, asiwaache watu waende. Mwambie Farao, Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza, na kuambia, mwache mwanangu aende aniabudu. Ukikataa, nitamuua mzaliwa wako wa kwanza. Bwana akamwambia Haruni, nenda nyikani ukutane na Musa. Akaenda akamkuta Musa kwenye mlima wa Mungu, akamkumbatia na kumbusu. Musa akamwelezea Haruni maneno yote ya Mungu na ishara zote. Wakaenda pamoja wakakusanya wazee wa Israeli. Haruni akaongea yote, Musa akafanya ishara mbele za watu. Watu wakaamini waliposikia kuwa Bwana amewatembelea watu wake na kuona mateso yao, wakainama na kusujudu.